Kosa nini kwangu? Ama nilowaota wameziba nyota yangu. Wenda muda na ngoja haijafika siku yangu, au nisome nyota magazeti yawe yangu. Alifikiria maskini mmoja.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya hii jioni. Bwana, tuko mahali hapa tunakwenda kuharibu na kila adui ambaye amekwenda kuzifunga akili za wanadamu, amekwenda kuzifunga akili za watoto wetu, amezifunga akili za wake zetu, amefunga akili za waume zetu, amefunga akili za wana wa Mungu. Kuanzia sasa tunazifungua, kuanzia sasa tunazifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akili iliyofungwa tunaifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akili iliyozagaazagaa, akili ambayo imefungwa inashindwa kufanya kazi, inashindwa kuweka agano imara, tunaharibu katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu tunasambaratisha kila adui ambao wamekaa kwenye vikao vyao wameharibifu, watafunga akili za watoto wetu. Kuanzia sasa tunazifungua na kuziharibu akili mbaya katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji. Kila magonjwa ambayo yamefungwa, kila magonjwa yamefungwa kwenye vizingiti, ili watoto wa Mungu wasiweze kutembea vizuri, ili watoto wa Mungu wasiweze kuishi vizuri, ili watoto wa Mungu waweze kuteseka katika afya. Kuanzia sasa, jioni hii ya leo, tunaleta uzima katika jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Kila anayesumbuliwa na magonjwa ya tumbo, kila anayesumbuliwa na magonjwa ya viungo, kila anayesumbuliwa na magoti, kuanzia sasa akawe mzima katika jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Akili zilizofungwa, akili zilizofungwa, watu washindwe kuishi vizuri katika ndoa zao, watu washindwe kuishi vizuri katika familia zao. Kuanzia sasa, kuanzia sasa tunazifungua, tunazifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaweka akili mpya, akili mpya katika jina la Yesu. Tunaweka akili ya mafanikio, tunaweka akili yenye nguvu, tunaweka akili imara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akili ambayo inaweza kutuwezesha kuitawala dunia, akili ambayo inaweza kutuwezesha kuiongoza dunia, akili ambayo inaweza kutuwezesha kupata mafanikio katika mamlaka ya jina la Yesu. Tunakamata, tunakamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa maana sisi tumetoka katika yule aliye mkuu mwenye akili zake ambazo hazichunguziki katika jina la Yesu. Tumetoka katika DNA yetu, tumetoka katika DNA yetu, tumetoka katika DNA yetu. Lazima tunaleta akili ya Yehova, lazima tunatembea katika akili ya Yehova, tunakuwa kama Yehova, kwa maana sisi ni watoto wako katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya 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 jina la Yesu. Kila mtoto ambaye wa mahali hapa, Bwana anapenda kuwa kiongozi, Bwana anapenda kuwa kichwa, kwa maana tumeandikwa, imetabiriwa kwamba tutakwenda kuwa vichwa wala hatutakuwa mikia katika jina la Yesu. Tunakwenda kuwa vichwa mahala popote, tunakwenda kuwa ngazi, tunakwenda kushine, tunakwenda kushine, hatutakuwa mikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa maana sisi ndio wamiliki wa ufalme watakatifu wako katika mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Akili iliyofungwa, akili iliyofungwa inakwenda kufunguka sasa katika jina la Yesu. Kila akili iliyofungwa tunaifungua sasa katika jina la Yesu. Juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, tunazifungua kila akili iliyofungwa na adui. Kuanzia sasa tunafungua dhidi ya watoto wetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya ndugu zetu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya Jina la Yesu. Nakataa kudharauliwa, nakataa kudharauliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi nitakuwa kichwa wala sitakuwa mkia, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Pamoja na uzao wangu Bwana unavibariki kila uzao wa viuno vyangu vitakuwa vichwa katika jina la Yesu, havitakuwa mkia, havitakuwa mkia katika mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pashaka, kila akili iliyofungwa na adui tunaisambaratisha katika mamlaka ya jina la Yesu. Tunaweka akili mpya, tunaweka akili mpya, akili isiyochakachuliwa, akili isiyochakachuliwa, isiyochakachuliwa katika jina la Yesu. Tunakuwa na akili imara, tunakuwa na akili imara katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaweka akili mpya, tunaweka akili mpya, akili isiyogoshiwa katika jina la Yesu, akili iliyokuwa imara katika mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yehova, asante Yesu, asante kwa uweza, asante uweza wa yote, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Bwana, umetupa uwezo, umetupa uwezo wa kuweza kutambua neno hili, umetupa uwezo wa kuweza kutambua akili yetu, umetupa uwezo wa kuweza kutumia akili yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile akili ambayo Yehova alitupatia, ile akili Yehova alitupatia ili tuende tukamiliki, ili tuende tukatawale, ili tuende tukakamata mafanikio, ili tuende tukasababisha dunia ikapata kushangaa kwa ajili yetu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Dunia mpaka itambue kwamba sisi ndio wenye akili zaidi kuliko ya adui zote. Sisi ndio wenye akili zaidi ambao tutasababisha dunia, tutaisababisha dunia ikapata kutambua kwamba sisi ndio wana wa Mungu ambao tumerithi akili zilizotukuzika katika jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Yehova, asante Mungu, asante Bwana. Roboshaka, roboshara, ritaraboshaka, borafotesarabo, kirobonatarabo, karaboshaka, katika mamlaka ya jina la Yesu, riporaka, riporaka, shakarobo, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Akili iliyofungwa, akili iliyofungwa, akili iliyofungwa, tunaiharibu, tunaharibu, tunaweka akili iliyokuwa safi, akili isiyochakachuliwa katika mamlaka ya jina la Yesu. Tunapandikiza akili, akili yenye uweza, ya uweza wa kupambana na mabaya, ni akili ya uweza juu ya watoto wetu. Tunaweka akili imara, tunaweka akili madhubuti, hawatakuwa mikia. Watoto wote, watoto wote waliotokana na uzao wa Yehova, waliotokana na uzao wa Yehova hawatakuwa mikia tena katika jina la Yesu. Akili yao itakuwa ina shine, akili yao itakuwa inang'aa, akili yao inakwenda kung'aa kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akili iliyong'aa, akili inayong'aa dhidi ya watoto wa Mungu inakwenda kushine, inakwenda kushine.